Masterpiece.
Unahisi kwamba Masterpiece ana maringo?
Hivyo tu, yeah. Nahisi hivyo na maringo.
Kwa nini Masterpiece?
Kwa sababu zangu ni kwamba niligundua nikiwa na saa napata sana bahati.
Eh, kiukweli?
Yeah. Sema mali safi urefu wake kimbona natural, yani ukimwona kama kapendelewa na Mungu. Aswea hii ya leo mtanisema tu, maana mi kwake goi goi.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.
E bana, mambo vipi watu wangu wa Mideyah TV? Hapa tu ndo unapokea exclusive interview stories na updates za mastaa pindi tu zinapochipuka. Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupokea story hizi, hakikisha kwamba umesubscribe, of course, ukabonyeza alama kengele iliyoko kwenye screen yako. Alafu pale kando kuna alama fulani hivi ya thanks. E bana, shukran kwa yote ambaye atakuwa anabonyeza alama hiyo tu kutupa support sisi kama wanetu wa Mideyah. Of course wanangu wa nguvu ambao wanatushow love, wanatushow support siku zote bana, mchongo nao full mzuka bana, niko na 1 GB ambayo ningependa kumtunuku yeyote ambaye ataweza kujibu swali langu. Swali ambalo nauliza ni bana, kuna kimbunga ambacho of course kilihit nchini Tanzania. E bana, kama unajua jina la kimbunga hicho, e bana, tuma jibu lako kwenye SMS number 23007, alafu mimi nitakuwa na kucheki tu GB yako safi ikiwa utapata jibu lake sahihi. Katika mishemishe zetu mtaani, e bana, tumeweza kupatana na mwanetu wa nguvu kutoka 001. Atakuwa anajiintroduce, tupige naye story tujue inakuwaje. Mambo vipi bro?
Poa sana, vipi vipi?
Uko freshi?
Fulu.
Mimi niko full mzuka, nashukuru. Upande wako?
Upande wangu nashukuru bana.
Kwema?
Kwema sana sasa.
Ningependa tu jiintroduce kwa mashabiki wetu ambao wanakucheki kwa mara ya kwanza.
Yeah, kwa majina naitwa Chatu, jina langu halisi Ramadhan Faruk Rashid. Yeah.
Ramadhan Faruk. Pengine mtu anaweza uliza jina Chatu lilitokea wapi?
Jina Chatu lilitokea kipindi niko chuo. Nilipata, unajua nikiwa shule ile Kerere, nilikuwa napenda kufanya ma break dance. Akaja mzungu fulani akaniambia, "Hey, this boy's doing like a snake." Nikapenda hiyo doing like a snake, nikajaribu kutafuta tafuta jina ndo nikatoa nikapata, nikajiita Venom, nikaona Venom mbona inakaa nini sana, ndo nikaamua nijiite Chatu.
Kwa hiyo Chatu ilianzia pale high school.
Ilianzia pale high school, yeah.
E bana, tungependa tu kujua juzi kati of course umeachia ngoma yako na pamoja na Echo ambayo of course inafanya vizuri.
Naam.
Pengine idea ya ngoma yenyewe na inaongelea ngoma yenyewe inaongelea nini?
Nyimbo yenyewe inaitwa Tamseme ambayo nimemshirikisha Echo, na nyimbo inazungumzia tu mapenzi. You see, tunawaponda mbea, yani hata mseme kiasi gani hatuwezi kuachana, maana hapa tunapendana sana.
Au sio?
Yeah.
Pengine unaweza tupatia verse tu ama kivocals hivi kuaminishia tu mashabiki.
Okay. Sema mali safi urefu wake kimbona natural, yani ukimwona kama kapendelewa na Mungu. Aswea hii ya leo mtanisema tu, maana mi kwake goi goi, akikohoa mi huyo hoi, mambo anajua sana ndo maana ananipa navo enjoy. Yeah.
Amazing sana. Of course ngoma yenyewe inafanya vizuri kufikia sasa kwenye mitandao ya kijamii.
Naam.
Pengine mbona ukachagua kufanya collab hiyo na Echo mwenyewe?
Kwa sababu tuseme ni wazo la producer, make wazo hata ni ya producer.
Ni wewe ulimtafuta ama ni yeye alikutafuta?
Make mimi nikirecord niko nafanya single project. Niliposikia producer wangu, sub producer wangu Daiza, Jige Daiza. Aliposikia akaniambia, "Bro, hii nyimbo make naongea na Echo hapa sasa hii, si tupatie Echo yake verse." Nikamwambia, "True, kama kwanza itamfaa vizuri zaidi." Akasema poa. Basi mimi nikapiga verse tukamrushia. Kijana akafanya unyama, ndio hivyo.
Video yenyewe imefanywa na nani?
Video imefanywa na director Kena.
Director Kena.
Yeah.
Ilifanywa Mombasa nikifahamu.
Mombasa, yeah.
Mbona location hiyo na si Nairobi?
Kwa sababu kulingana na nyimbo yenyewe na mazingira tu, ilikuwa inataka mazingira ya kipwani. Yeah.
Nasema mapenzi yamezaliwa pwani, sio?
Ndio hivyo sasa.
Amazing sana. Of course kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na story mingi of course za wasanii. Juzi kati pia tumeona Pozze ameweza kuachilia album yake ambayo of course inafanya fresh, na aliulizwa tu mbona wasanii aina wasanii wa Kenya ama msanii yoyote wa Kenya kwenye album hiyo, akasema kwamba wasanii wa Kenya kwa kweli wana roho mbaya.
Yeah.
Hivi unahisi kwamba ni ukweli?
Sijui wasanii wa Kenya tumemkosea nini ama tumefanya nini. Anajua yeye.
Kwa hiyo unahisi kwamba wasanii wa Kenya wako vizuri?
Mimi nahisi wasanii wa Kenya sio wote, lakini unajua sasa ni swala la mtu binafsi. Maana ukisema wasanii, kila msanii ana tuseme ana njia zake Unaona kuna vile kando na kuwa msanii yeye ni nani? Unaona, yeah, ndio hivyo.
Kwenye sanaa yako ni changamoto lipi moja ambalo umewahi pitia kwenye journey yako ya mziki ambayo mpaka leo hutawahi sahau?
Kwenda show na kulipa ma DJ wacheze nyimbo afu inatokea hawachezi nyimbo, umelipia show, upati show. Yeah, ndio hizo vitu kama hizo.
Kwa hiyo ulikuwa ukilipa ma DJ?
Yeah, unalipa DJ acheze nyimbo yako, but yeah, anachukua hela na anazama hivyo.
No, I say.
No.
Na ningependa tu kujua kwenye safari yako ya mziki, of course najua changamoto zipo pale nyumbani, pengine mapokezi yako ya kufanya mziki yalikuwa vipi?
No. Imekuwa vita sana. Kwanza na
Kwa sababu nafahamu pia inakuwaga noma sana ikifika ni pale unaambia mzazi sitaki kufanya mziki na sitaki kuendelea na masomo, labda nifanye mziki, anakwambia hapana.
yeah, nataka kufanya hivi. Yeah, kwanza mimi madangu haja kuwa sawa nayo mpaka sasa hivi, nitasema si tu yuko sawa nayo kiivo, lakini kwa sababu tu inatokea kumuelewesha, naomba mother, wajua hii ni moja wapo kutafuta riziki. Kwa hiyo akiona hivyo na anaona kwamba pia najituma na ndo naifanya sana, inabidi hana budi lakini kunisupport, lakini anatamani sana. Yaani anatamani sana nifanye kitu tofauti. Anatamani sana nifanye kitu tofauti kando na muziki.
Kando na mziki.
Lakini mimi najitahidi sana nimuoneshe kwamba aniamini tu kwamba hii muziki inaweza ikafanya mambo makubwa. Yeah.
E bana, of course Chatu ni mwana ambaye of course nafahamu unafanya mziki na pia pengine watu wanaweza uliza kando na mziki, e bana, Chatu anafanya kazi gani?
Naam. Yeah, kando na muziki, Chatu ni mwanabiashara, nafanya biashara zote ndogo ndogo. Mimi nauza unga. Yeah, nauza unga.
Unga wa kusaga au?
Unga wa kusaga. Yeah.
Kwa hiyo una posho mill mahali.
Posho bin mahali, yeah.
Amazing sana. Pengine tukitaka tu kujua ni kitu kipi ambacho Chatu anakifanyaga kila anapoamka asubuhi, ama kila anapoamka asubuhi lazima akifanye.
Naam. Kupiga dua kwanza.
Jambo la kwanza lazima apige dua.
Yeah. Lazima nipige dua kwanza, niambie Mungu, thanks for the new day. Let's step out, yeah.
Amazing. Na pengine pia tukiuliza ni kwa Chatu sasa, ni tukio gani ushaipigwa kwenye mapenzi ambayo hutaisahau?
No. Matukio hapo kibao.
Moja tu ile ambayo unasema da, huyu binti kweli kanitenda.
Sasa kuna unajua sisi vijana tukiwa bado tunatafuta tafuta, tunakuwaga na changamoto nyingi sana, hasa kifedha, unajua. Maana unapata una mtoto mkali, lakini ndio hivyo mtoto anakuja yani unapata hata kama ni yani watu wengi wako karibu, unapata wanamvizia, unasikia mara yeye mambo yule mambo mbona hata anakuteka, mimi niko na hii naweza kupatia hii, naweza kupa hii. Kwa hiyo yeah, ndio hivyo.
Kwenye tukizungumzia tu story ya mapenzi, pengine kwa sasa hivi una date ama
Hapana, kwa sasa hivi nipo single, very single.
unatafuta?
Sitafuti. Nadhani niko sawa. Nikiwa tayari nitawaambia.
Licha kuwa unaandika ngoma za mapenzi, pengine labda yupo mwenye unamwandikia au ndo
Ona ni inspiration, ni zile tu unakaa unafikiria memories, unaona, basi unaandika. Ama unaona tukio kama hata mseme ilichangiwa sana na rafiki yangu. Tukio rafiki yangu maana aliona dem fulani akampenda, ndio hivyo akawa anamfuatafuata, lakini kama dem hamtaki. Sasa nikajaribu kuweka tu kitu fulani, yani tu kuunganisha tu. Yeah.
Ni kitu gani ambacho of course huwezi toka nacho bila ukitoka nyumbani? Huwezi toka bila, yani lazima nitoke nayo.
Nikitoka nyumbani saa
Huwezi toka. Kwa hiyo unaweza toka hata bila simu.
simu mara nyingi mimi nasahau. Mara nyingi naweza kujikuta nimeacha simu, basi nifuatie simu, lakini saa hizi ni saa.
Pengine kwa nini mtu akiuliza?
Kwa sababu zangu ni kwamba niligundua nikiwa na saa napata sana bahati.
Kiukweli ni saa specific saa fulani ama ni
Yeah. Ya, kunafaa kwa saa fulani na ya rangi fulani. Nikagundua nikiwa na kama hii. Yeah.
Amazing sana Chatu.
Naam.
Ningependa tu kujua kwenye of course safari yako ya mziki, umekujia Nairobi, watu zungumza sana na kusema kwamba ukiwa Mombasa ni ngumu sana msanii kutoka kuliko akiwa Nairobi.
Yeah.
Pengine ndo sababu ilikufanya uje Nairobi ama ndo sababu gani?
Ngoja kwanza niweke wazi. Hata mziki wangu nikianza, nilianza mziki kama siko Mombasa. Mimi nimeanza mziki pande za wapi huko? Pande za Western, nikakuja nikirekodi nyimbo yangu ya kwanza nilirekodi nikiwa Migori.
Migori.
Make mimi nimekuwa kwa kutembea tembea sana. Wazazi wangu hawaja settle place moja. Leo mnaamka huku, kesho mnaamka huku. Ndio hivyo. So mimi hata mziki wangu sijauanzia Mombasa. Sema mziki wangu ndo nimeanza kuvusha, kufikisha Mombasa recently. Yeah.
Lakini unahisi ya kwamba wasanii wa Mombasa kidogo na wasanii ambao wako kule of course wanapitia changamoto zaidi kuliko walioko Nairobi kwa upande wa kumarket na kupush ngoma?
Yeah. Yeah, nadhani ipo. Make Mombasa kuna wasanii wengi wazuri.
Kweli kabisa.
Wengi wazuri ambao nawajua wanaimba balaa. Lakini sijajua ni wanatumia njia gani. Sijajua tu ni njia gani wanatumia, lakini yeah.
Ni msanii wapi hapa Kenya of course ambaye unahisi ya kwamba ni msanii ambaye ana maringo licha ya kuwa hujai mkutana naye, hata kama hujai muona ama umemuona, lakini unahisi ya kwamba huyu msanii huenda ikawa ana maringo sana?
Masterpiece.
Unahisi ya kwamba Masterpiece ana maringo?
Hivyo tu, yeah. Nice tu na maringo.
Kwa nini Masterpiece? Ama pengine ushaijaribu siku moja maybe kumuinbox mfanye kazi na yeye akakataa?
Hata si tu kikazi ama nini. Hivyo tu, yani kwa muonekano ukimwangalia unajua huyu.
Ni msanii yupi hapa Kenya ungependa kufanya naye kazi ambaye pengine hujafanya naye bado?
Bien.
Bien.
Yeah.
Mwingine ama ni huyo tu?
Kuna wasanii wengi wazuri. Kuna wasanii wengi wazuri. Na nikipata nafasi ya kufanya na wasanii kama wote bado sawa.
Ni msanii yupi ambaye pengine ushaimuomba collab akakataa?
So far hakuna msanii ambaye nimeomba collab akakataa.
Kwa hiyo sasa hii kuna kweli kabisa, kwa sababu nafahamu ya kwamba kuna wana maybe anakuja anakuambia kwa sasa hii maybe hujafika, ama kwa sasa hii maybe kiwango cha hela fulani wanaitisha.
Kwa sasa yeah. Hakuna. Hapana, sijatokea kuomba collab na nikanyimwa. Maana mimi nafuata collab kwa watu ambao wana feel huyu hapa tunaweza fanya, huyu hapa tunaweza fanya, huyu tunaweza fanya. Kwa sahihi. Unaona, ikifika muda huo ambao pia nitataka collab na mtu fulani na iwe ni noma, sawa pia nitaambia.
Chatu yupo under management kwa sasa ama yupo kivyake?
Yeah, Chatu yupo under management. Management yangu inaitwa Vinox Media. Hao ndo wananisimamia.
Pale ndani ya management ni kitu gani ambacho of course ndani ya management kinakukera wewe kama msanii?
Aha. Ni kwamba siwezi sema kinanikera hivyo, lakini unajua kwenye management lazima kuna ile vuta ni kuvute. Yeah, kwa msanii na management, kwa sababu management utapata wanataka hivi na wewe msanii unataka hivi. Lazima tu kuna hiyo, lakini mwisho wa siku waga tuna sort out.
Yeah.
Ndio hivyo.
Kweli kabisa. Of course kwa kipindi ambacho of course ulikuwa unaanza mziki, nafahamu kwamba ulikuwa single.
Naam.
Pengine ukiwa ukipiga kazi kwa peke yako na ukipiga kazi under management, ni gani ilikuwa na nafuu ama na heri?
Nadhani kufanya kazi na management imekuwa ni heri, make hapo nyuma ilikuwa ni noma hata kurekodi, kupata tu hiyo audio, kupata hiyo video ilikuwa ni balaa. Lakini sasa hii kupata audio so changamoto kwangu. Yeah.
Yeah. Amazing sana. Of course tukimalizia pengine unaweza zungumza tu na mashabiki wa kwako. Wana expect nini kutoka kwa Chatu kwa sasa hivi? Umeachia ngoma ambazo of course inafanya vizuri, ngoma umefanya na Echo. Pengine sasa hivi mashabiki wana expect nini kutoka kwako?
Mashabiki mzidi kuexpect nyimbo nzuri, good musical work, alafu kuna nyimbo bado inakuja kuachia, yani mabomu ni kibao. Fanya tu mawe ni mengi sana.
Sema mawe ni mengi.
Yani mfanye tu kusubscribe, mnisupport jamaa, maana yeah, tunategemea mziki pia at the same time.
Kuna tone mpya pengine tunaweza zungumzia ambayo imetokea inaitwa Urban Tone.
Naam.
Ukizungumzia Urban Tone na Reggaeton na samahani na Gengeton, unahisi kuna challenge pale ama unahisi kwamba zote ziko sawa ama unahisi kwamba pengine hii moja ina nguvu kuliko nyingine?
Na voice kwamba Arbantone na Gengeton. Arbantone wanaweza wakarekebisha na wakafanya kitu kizuri zaidi. Maana Arbantone si lazima wanavyopiga remix za beat. Maana nimesikiza zingine si maproducer wame nani beat zao, wana beat poa.
Yeah.
Kwa hiyo sema vijana wa Arbantone wakiamua kuimba content tu, content tu fiti, tunaweza fika mahali, sio uongo.
Kwa hiyo unasema kwa sasa hiyo hawana content ama unamaanisha nini? Unamaanisha
Ah, sijasema hawana content. Content ipo, lakini unajua kama Kenya, ni msanii mgani tunaweza tukamtoa sasa akaenda kupambana na mtu kama Rema?
Wapo kina Khaligraph, wapo kina hao ni wana wanaimba hip hop. Of course kina Biena, Sauti Sol, of course hao ni wasanii wakubwa. Nikizungumzia tu pengine genge tu, unahisi kwamba inaweza ikafika international?
Hello. Hello. Ah, lakini ilisha na Grammy.
Yeah.
Yeah, ilishafika Grammy tayari tayari, siko international.
Sema iko international, sio?
Eh.
Amazing sana. Pengine maneno ya mwisho tukizungumzia ama utatupatia verse sijui.
Acha niwapatie verse. Kama hii sayari tungeumbiwa wawili, kwamba ni mimi na wewe, ingekuwa raha tena sana. Ona, I can't imagine vile kwako nimefoli paka na tetema na sisi mka mwili unagoma maa eti na tabia zetu zaenda na zenyewe hingo hatu force picha bado ijaanza ndo tela yenyewe mbona itawakosti. Sikia, oh, hata mseme kiasi gani eti hatuendani, ah, hatuachani hatuachani ngo. Yeah, go stream out Hata Mseme featuring Echo, available in YouTube na all platform zozote zile, niangalie kama Chatu.
Amazing sana. Mitandao yote TikTok, Instagram, wapi Chatu?
TikTok am Chatu, Instagram huko kwingine kote Chatu.
Yeah.
Chatu. Yeah.
Amazing sana. Of course mimi naitwa Kaka Boy Flani Amazing. Siku zote natia bidii kuhakikisha kwamba anakuletea stories tofauti za burudani pindi tu zinapochipuka. Fika kwenye mitandao yake ya kijamii, mshow love, mshow support. E bana, siku zote mwambie tu kwamba kaka ndio alinituma hapo. Of course behind the camera ni mwanangu wa nguvu, mwanangu wa mbavuni, Dam Dam Milele. Siku zote anahakikisha kwamba anakuletea picha moja safi sana. Namuita Namisi Mswahili. I'll see you guys in the next video.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.